Tujaribu kuangalia machache ambayo yako mbele yetu. Kuna mtu yeyote ambaye ana swali? Naam, karibu.
Asante. Nina maswali mawili hapa.
Maswali mawili ndio ulize huko mbele.
Swali la kwanza linasema baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, walitubu au hawakutubu? Swali la pili, watu wa kipindi cha Nuhu na watu wa Sodoma na Gomora waliangamizwa kwa sababu ya uovu wao. Je, watu hao watafufuliwa tena ili kuja kuhukumiwa licha ya kuwa waliangamizwa?
Asante sana. Mmesikia majibu ya maswali yake.
Ndiyo.
Maswali yake yako mawili. Swali la kwanza, Adamu na Eva walitenda dhambi pale bustani ya Edeni. Lakini baada ya kutenda dhambi, je, walitubu? Haya, majibu sasa. Mwenye majibu, swali limeshaeleweka hivyo. Je, baada ya kutenda dhambi walitubu? Haya, mwenye jibu sasa tunapenda kumkaribisha ili aweze kulitoa hilo jibu lake. Adamu na Eva walitenda nini?
Naam.
Walitenda dhambi, lakini je, walitubu? Majibu sasa. Kuna mtu anajibu? Jibu ni kwamba hakuna mahali popote pale kwenye Biblia ambapo inaonyesha ya kwamba walitubu. Sawa jamani?
Ndio.
Hakuna mahali popote pale kwenye Biblia ambapo inaonyesha ya kwamba walitubu. Maana Biblia imeandika pale, Mungu alipokuja akakuta wamefanya kile kitendo, walianza kuuliza maswali. Akamuuliza nani? Adamu, mmekula tunda? Adamu akaanza kujibu tofauti. Fungua mahali pale, ile Mwanzo sura ya 3. Fungua ile sura ya 3. Haya. Fika mahali pale. Haya. Kisha unaweza ukasikia tu 3 fungu la 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katika miti ya bustani. Bwana Mungu akawaona, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustani, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, nani aliyekwambia? Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili uliolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Yaani Adamu anamtaja nani? Eva, sawa, ama Hawa. Sawa jamani? Mwanamke uliyenipa huyu ndo amenidanganya. Wewe mwanamke, mbona umefanya hivyo? Na yeye anasema nyoka. Sawa, unajua hata watu wanapokuwa wamefanya dhambi huwa hawatubu kwa kunyoosha maelezo. Huwa wanatafuta kisingizio, fulani ndo aliyefanya hivi na hivi, si fulani ndo hivi, si wewe mnaona?
Mm.
Fulani ndo alifanya hivi na hivi. Sasa hawa walifanya hivyo tu. Ni nini ulilofanya? Mwanamke akasema nyoka alinidanganya nikala. Kwa hiyo hakuna popote ambapo walitubu. Basi Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo lako utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wake, na huo atakuponda kichwa na wewe utawaponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika. Sasa Mungu sasa akaanza kutoa nini sasa? Adhabu sasa. Kila mtu na ya kwake. Nyoka akaambiwa utakula nini? Mavumbi na utakwenda kwa tumbo. Nyoka zamani alikuwa na paa. Alikuwa na paa kama ndege. Sasa alipolaaniwa tunaambiwa utakwenda kwa tumbo. Maana yake alikuwa haendi kwa tumbo mwanzoni, alikuwa na paa na alikuwa ni kiumbe kizuri, kinameremeta, kinang'aa vizuri tu bila wasiwasi. Hakuwa nyoka kama nyoka wa leo. Nyoka wa leo unayemuona huyu ni nyoka aliyelaaniwa. Sawa? Baada ya nyoka kulaaniwa, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Hicho alichopewa nani? Mwanamke. Kuzidishiwa nini? Uchungu. Sawa? Na tamaa yako itakuwa kwa nani? Sasa tamaa inayosemwa hapa sio tamaa kama mnavyoifahamu. Biblia hapo tu imeandika, lakini kusoma Biblia ya Kiingereza haitumii neno tamaa, imetumia neno desire, tumaini. Nini? Tumaini lako. Na tumaini lako litakuwa kwa nani? Kwa mme wako. Kwa maana hiyo wewe unamtumainia nani? Mme wako. Na tumaini lako litakuwa kwa mme wako, naye atakutawala. Sio tamaa. Ndio kunasema mahali pale. Biblia hao Waswahili kule waliandika tamaa, lakini walimaanisha tumaini lako litakuwa kwa nani? Mwingereza yeye ameandika vizuri, ametumia neno desire. Sawa jamani? Kwa hiyo mwanamke akazidishiwa uchungu, halafu na atamtegemea nani? Mwanamke, mwanamume, mume wake, na yeye atakuwa ndio mtawala. Ya leo mnayoyaona ni uasi tu yanayotendeka, kuhitaji mwanamke naye awe mtawala, wanataka haki sawa. Sawa jamani? Ukikuta mji wanawaambia tu bila kukwepesha. Ukikuta mji wowote ule ambao mwanamke na yeye kwenye familia na yeye ni mtawala, hakuna mji hapo, ila kuna watu wawili wanakaa pamoja. Umeelewa makini? Ukikuta yani familia yoyote ile ambayo baba mama naye ameinuka awe mtawala na baba ni mtawala, hapo hakuna familia, ila kuna watu wawili wanakaa namna gani? Wanakaa pamoja tu ili basi mambo yaende, lakini hakuna raha ya nini? Hakuna raha ya ndoa. Na ndio maana wengi sana huwa nasikia wanasema ndoa ni changamoto. Ndiyo, ndoa inakuwa ni changamoto kwa sababu zile sheria za Mungu zimeachwa, halafu wanadamu wakaingiza nini? Sheria zao wanazotaka. Hapo lazima ndoa iwe changamoto. Lakini nataka nikwambia ya kwamba hakuna kitu ambacho ni kizuri kama ndoa duniani hapa. Ndoa wala sio changamoto. Ndoa wala haina changamoto hata chembe ya haradali. Yaani ndoa haina changamoto hata kidogo. Ndoa ni paradiso. Huwa nawaambia siku zote, ndoa ni nini? Ni paradiso.
Hata vijana mlioko mahali hapo, unapofika muda wa kuoa au kuolewa, unaambiwa karibu kwenye chama cha matatizo. Mwambie ushindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie ushindwe na endelea kukaa na matatizo yako mwenyewe huko huko. Mimi naingia kwenye nini? Kwenye mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu hauwezi kuwa na changamoto. Changamoto huwa zinakuja kwa sababu huwa mnaacha maagizo ya nani? Ya Mungu. Ukiacha maagizo ya Mungu ukaweka mambo mengine, tegemea ndoa hiyo, utakuwa unasema kila kukicha afadhali ya jana, kila kukicha afadhali ya nini? Ya jana. Maana wewe umeingilia majukumu ambayo hayakuhusu. Mwanamke na wewe umekuwa nini? Mtawala. Umeiharibu ndoa tayari hapa. Mnakuwa makini. Umeiharibu nini? Ndoa hapa. Ukisoma kitabu cha, niseme kidogo hapa. Ukisoma kitabu cha, hebu fungua mahali pale kitabu cha Petro. Fungua Petro usikie kidogo hapa. Maandiko yanavyoeleza. Fungua kidogo hapo Petro, tuangalie jambo fulani hapa. Ile tu ya kwanza. Petro ya kwanza, nataka nisome fungu la kwanza tu mahali pale. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasiowaamini, wasioliamini neno, wavutwe kwa nani? Kwa mwenendo wa wake zao, kwa sababu ya nini? Neno. Watiini wa nani? Waume zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi. Wake watiini wa nani?
Waume zenu.
Yaani mwanamke, hakuna andiko lolote ambalo kwenye Biblia mwanamume ameambiwa mtii nani?
Mwanamke.
Kutii, unaelewa maana ya kutii? Utii maana yake una saluti. Kutii maana yake ni kusaluti, kusaluti. Huwa nawaambia siku zote, hakuna ndoa, hakuna kitu ambacho ni kitamu kama ndoa. Mtu anapokuambia ndoa ni changamoto, mwambie wewe ni pepo. Ndoa haina changamoto hata kidogo. Ndoa ina changamoto kwa sababu mmeacha maagizo ya ndoa ya kimungu, sheria za ndoa za kimungu. Ndio maana kila siku nalia ndoa yangu ina uchungu. Sawa? Kutii, jeshini wanaelewa maana ya kutii. Wale Wakristo wasielewe maana ya kutii. Jeshini wana nini? Wana utii. Na ndio maana jeshini kuna nini tu? Kuna amani sana, kuna heshima sana. Yaani jeshini huwezi ukakuta wanajeshi tunakaa hakuna jambo kama hilo. Maana kuna nini? Kuna utii. Yule mkubwa wa chini ni nini tu? Na yeye anaelewa tu ndio afande. Ndio nini? Ndio afande. Hata kama sio ndio afande. Yaani kwa nini? Kwa heshima tu. Sasa leo hata kama ukiitwa wewe na mume wako tu. Nini? Yaani tayari umeshanuna hata hujajua unaitwa kitu gani. Mimi nakuita hapo unanijibu nini? Unaona sasa mahali pale ukielewa maana hii, kadhalika ninyi wake watiini wanani? Waume zenu watiini. Hapo tu. Leo wanawake wameacha kutii. Wameacha kufanya nini? Kutii, ule utii. Mengine sasa ambayo huwa yanatokea, hayo mengine ambayo huwa yanatokea. Unajua, ngoja nikwambie, niseme kabisa ule ukweli. Huwa masomo ya ndoa yanatolewa kwamba leo naongea na wakina baba, leo naongea na wakina nani? Na wakina mama. Wakina mama na nyinyi, wakina baba na nyinyi mmeacha mambo hii na mmeacha. Hiyo kama tu burudani tu, kama tu basi kuweka tu mzani. Lakini ukweli somo la ndoa liko upande huu tu. Upande mmoja tu. Asilimia kubwa. Liko kwa nani? Kwa wamama peke yake. Kwa wanawake peke yake. Maana mwanaume yeye ameambiwa tu ninyi wapendeni wa nani?
Waume zenu.
Wake zenu wapendeni.
Huyu ameambiwa kutii. Sasa hii ya kupenda huwa inakuja automatically. Hakuna mwanaume duniani ambaye mke wake anatii halafu mwanaume akishindwa kufanya nini? Kupenda. Eti sijawahi kuona mimi jambo kama hilo. Maana huyu ameambiwa kutii. Kabisa nyinyi mniambie sasa, sawa? Mniambie sasa wenyewe mniambie hapo. Ni lipi sasa? Yaani kuna kutii halafu na kupenda. Sasa mwanamke anasema nitamtii wakati ananipenda. Tayari hapo nini? Wote tumeshaona kuwaka hapo. Kwani yeshini wanasema nitamtii wakati ananipenda. Kutii ni kufanya nini tu? Yaani kutii hakuna sababu kwamba unapendwa upendi, wewe fanya nini? Hiyo ndio maana, yaani maadamu kwamba yeye yuko juu. Naomba niongeze zaidi hapo. Ndio maana hata leo mnaweza mkaona nchi mbalimbali zinakuwa na migongano, wananchi, sawa, wananchi. Maana Biblia pia imetuamrisha kutii wa nani? Kutii nani? Manini? Mamlaka. Sawa, kutii nini? Mamlaka. Popote pale mwananchi ambaye ni wa chini anaposhindwa kutii nini? Mamlaka. Hakuna mamlaka ambayo inaweza kufanya nini? Kanyenyekea. Hata kama imekosea. Hakuna mamlaka yoyote ambayo inaweza ikanyenyekea hata kama imefanya nini? Imekosea. Mamlaka huwa hailalamiki. Mamlaka huwa haililii. Sasa nataka niongeze jambo lingine hapa. Fungua kwa nini? Hapo rudi kwanza hapa. Rudi kwanza hapa. Nimesema kufanya nini? Watini wa nani? Rudi kwanza hapa. Sawa? Haya. Fungu la 5. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Bwana na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii. Narudia habari ya kutii. Hakuna uwezo wa kukuta Sara. Sara na Ibrahimu anaongea, Sara yeye anafanya nini? Anaongea ovyo ovyo. Kama vile Sara alivyomtii nani? Alivyomtii nani jamani? Alivyomtii nani? Ibrahimu. Akamwita nani? Bwana. Nanyi ni watoto wake sasa, mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Sikia kama kina. Sasa nini wanawake? Ni watoto wa nani? Wa nani? Tumeambiwa nanyi ni nani? Watoto wake. Yaani watoto wa nani? Wa Sara. Si ndivyo hivyo jamani? Leo ukirudi huko Biblia inasema mwangalieni nani? Mama yenu Sara. Sababu Isaya ameandika hivi. Mbona kuna kelele hapa nje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapopungua kwenye familia, ukitaka sasa uende kabisa kwa undani kabisa hili swala hili. Ngoja niwaambie kidogo, hao hapa wazee wetu akina Thomas wanaelewa. Wazee wa zamani. Ukikuta baba zetu walivyokuwa wakiishi na wake zao, na sisi leo tunavyoishi na wanani? Na wake zetu, ni mashariki na wapi? Yaani hata kama ni bibi wamekuwa, yaani wote wamekuwa, au baba yako walikuwa waishi, hata kama ni nani, yaani wameshakuwa sasa. Leo yaani wale wamezaa watoto wawili watatu tayari, wote wameshakuwa na ndevu, baba na mama nyumbani. Akizaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, tayari mama na ndevu, baba na nini, eti kwa sababu amezaa watoto. Sara alimtii. Ninaposema Bwana, hii Bwana inayosema mahali hapa, si mnaelewa maana yake hii Bwana inayosema hapa? Hii Bwana inayotumika hapa haina maana ya kwamba bibi na nani? Bibi na bwana, haina maana hiyo. Sasa sisi tunayo tu hiyo. Yaani kwamba alienda mbali zaidi akamwita Mungu wangu.
Ndio tumika hapa inamaanisha, ngoja hapa ni isome kwenye Wakorintho. Isome kwenye Wakorintho hapa hivi. Sio kwamba ni kwa sababu hasa kwa sababu huwezi kusema kama eti Sara alimtii nani? Ibrahim akamwita nani? Bwana wangu. Kwani wewe mke wako, kwani wanawake wengine hata wale ambao hawatii, hawaiti nini? Hawaiti neno Bwana. Kuna ile Bwana mume wangu, kumaanisha kwamba huyu ni Bwana wangu, mume wangu. Hiyo unapotumika neno Bwana, Bwana ina maana tofauti na yaani Bwana iko juu ya mume wangu. Mume wangu ni ndogo, Bwana yuko wapi? Iko juu sana. Sasa leo huwa tunatumia huyu ndiye Bwana wangu. Unaona, hamna. Unaposema Bwana wangu ni kitu kingine tofauti sana. Bwana ni zaidi ya nani? Ya mume. Fungua kitabu cha Wakorintho. Fungua kitabu cha Wakorintho 11. Haya. Ile tu ya kwanza, ile ya kwanza. Kwetu ya kwanza, tusome mahali hapo kwanza, kuna kitu fulani tukipitia hapa tukiangalia Wakorintho wa kwanza sura ya 11.
Fungu la 8.
Mshafika mahali pale? Asoma mzee wa kanisa, mshafika.
Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke.
Umesoma fungu la ngapi hapo?
La 8.
Ameanza fungu la 8. Ehe, endelea. Ehe.
Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke.
Sasa umeiacha kidogo hapa. Sawa?
Tuanzie la 6.
Anza fungu la pili.
La pili.
Anza fungu la pili.
Basi
Anza fungu la tatu.
lakini nataka mjue ya kuwa
Lakini nataka mjue ya kuwa
kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
kichwa cha kila mwanaume ni nani?
Ni Kristo.
Ni Bwana, kwa lugha nyingine. Sababu anasema ni nani? Ni Kristo. Kama unapoona kichwa cha nani? Mwanaume kina present nani?
Kristo.
Kristo. Endelea. Endelea baba.
Na kichwa cha mwanamke
Na kichwa cha mwanamke.
ni mume wake.
Unaona sasa hiyo habari ya mume ni nyingine. Kwa unaona madaraja haya? Yaani mwanamke ni mume. Sisi mwachanganya. Yaani ndio kama vile Bwana iliyotumika pale ni kubwa zaidi ya nini? Zaidi ya ile anayosema Sara, ile Bwana wake akamuita, hata Sara alimtii akamuita Bwana.
Ya mume.
Sasa wewe hadithi, kwani haya kabla ya mtenda kuna muhitaji Bwana wangu, Bwana ni cheo ambacho kinaongezea kwenye nini? Kwenye mume. Mume ni kawaida tu, hali ya kawaida, huyu ni mume wangu, huyu ni mume wangu. Lakini Bwana ni kofia nyingine. Hiyo Bwana ndiyo sasa imetumika na kwa nani? Na kwa Kristo. Ni jambo la juu sana. Ndio maana tuambia ya kwamba kila unapomwona nani? Mwanamume ni nani? Ni nani? Kuna sasa muongee, unaona wivu? Ni nani?
Kristo.
Someni, rudia tena, soma mahali pale mzee kanisa. Hawajaelewa bado.
Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 3 anasema, lakini nataka mjue ya kuwa
Sawa. Fungu la 3. Naam. Nataka mjue ya kuwa
kichwa cha kila mwanamume ni Kristo,
kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Endelea. Na kichwa cha nani?
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
Ni nani? Ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio aliyofanya nini? Aliyokuwa anaiongea mahali pale. Sasa ukiingia kwenye siasa, sisi tuliwazaa. Wanawake tulifanya tuliwazaa. Hamna, sio hivyo. Mwanaume hajazaliwa na nani? Na mwanamke.
Mwanamke
Hakuna mwanaume anayezaliwa na nani?
na mwanamke
Hayupo duniani kote. Yaani dunia kote, tembea anzia Kishiri, nenda Amerika, nenda popote pale, utakuta mwanaume amezaliwa na nani?
na mwanamke.
Utakuta.
Dunia, yaani dunia yote. Soma fungu la 8.
Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke,
Maana mwanamume hakutoka katika nani? Endelea.
bali mwanamke akatoka katika mwanamume.
Kumbe mwanamke ndiye amezaliwa na nani?
Na mwanamume.
Ndio hiyo ndio Biblia. Sisi tuliwazaa, tulizalia wapi? Bugando. Sio unaongelea ile ya juzi. Tunaongelea ya sekretari ya juzi, sekretari hapa. Tunaongelea habari ya nini? Tunaongelea habari ya hapa, sawa? Hapa. Leo makini. Hapa chini. Kwenye nini?
Msingi.
Asili. Tunaongelea asili au wewe unaongelea matawi? Wewe unaongelea matawi. Haya. Nauliza swali. Kuku na yai, kipi kikubwa? Kuku na yai, kipi kikubwa? Kuku alitoka wapi?
Kwenye
Eh? Haya, kuku na yai, kipi kikubwa?
kwenye
Jamani, yai kuku alitoka wapi?
kwenye
Eh, siku ya yai. Haya, kuku na yai, kipi kikubwa?
kuku
Kuku alitoka ndani ya nani? Ya yai.
ya
Na yai toka ndani ya nini?
Ya kuku.
Ndani ya kuku.
Kwa kipi kikubwa?
Kipi cha kwanza mahali pale?
kuku.
Unarudi mwanzo, sawa? Mungu akasema nchi na itoe nini? Viumbe vilivyo hai. Ndio kutoka samaki, kuku, ng'ombe, hakuna yai muda huo. Ndipo akasema zaeni mkafanye nini sasa?
Aongezeke.
Ndipo mayai sasa yakaanza kufanya sasa kutoka. Lakini alianza kwanza ni nani? Ni kuku. Kwa hiyo kuku ni mkubwa kuliko yai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo habari ya nini? Nime nani kidogo hapo. Habari ya utii. Habari ya nini? Habari ya utii. Utii, ukielewa nini maana kutii? Kutii. Yaani hata kama kuna kosa limefanyika, kutii ni yaani kutii. Yaani hata kama kosa limefanyika, yaani sasa ndoa kosa ambalo sio halina kona kona, ndio hilo ndio kuambia. Kutii hata kama kosa limefanya nini? Limefanyika, haliondoi nini?
Utii.
Haliondoi utii kwa mkubwa. Kuna mtu mmoja alikosa, kwa mfano mmoja alikosa. Mtu mmoja akaenda kwa nani? Ah, wewe bwana, wewe fanya hivi nini nini. Yule mtu akasema, yule mfalme akasema, hata kama nimekosa, lazima ufanye, naomba ufanyeje? Unitii. Uniheshimu. Maana mimi ni nani? Maana mimi ni mkubwa. Kwa habari ya nini? Kwa habari ya utii. Kwa habari ya utii. Paulo yeye alikuwa anaelewa sana. Kuhani, hawa makuhani tu waliokuwa wananyonganyonga Injili na kwa wao wanafunzi wa Yesu. Kuhani huyo siku moja, watu fungu liko tu hapo kitabu cha nani? Matendo ya Mitume. Nataka nikufafanulie vizuri. Sijaanza kwenye swali lako, lakini napanua tu sana ili watu nifanye waongezee material fulani hapa hivi ili watu wafanyeje? Waweze kujua mambo fulani mengine namna gani makubwa zaidi. Sawa jamani? Siku moja Paulo akaambiwa kuhani alipokuwa akifanya nini? Kuhani akawa anajibu sasa mambo namna gani? Mambo fulani ambayo kuhani alikuwa ameanza. Iko 23. Matendo ya Mitume 23. Soma fika mahali pale. Soma mahali pale. Anzia fungu la kwanza 23 uone mahali pale.
Matendo ya Mitume 23
Maana soma hapo.
kuanzia lile fungu la kwanza anasema, Paulo akawakazia macho watu wa baraza, akasema, ndugu zangu, Mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi.
Soma. Naam. Akasema ndugu zangu, Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake
Sasa kuhani mkuu Anania ndio anamshtaki nani sasa kwanza? Paulo.
Paulo.
Kwamba ni mzushi. Paulo anapojitetea sema, jamani, nimesema mbele zenu hapa leo, kuhani mkuu yuko hapa, Anania ananishuhudia. Hapo aliposema kama kuhani mkuu ndio ametajwa kama kuwa shahidi, akasemaje kuhani mkuu?
Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake.
Akapiga mdomo wake, anaongea nini yule? Yaani anaongea nini? Piga mdomo wake huyo. Naam.
Ndipo Paulo akamwambia,
Ndio Paulo akatamka maneno sasa ambayo hayatakiwi kutamkwa kwa kuhani.
Mungu atakupiga wewe,
Mungu atakupiga wewe ukuta uliopakwa chokaa.
ukuta uliopakwa chokaa.
Akajibiwa nani? Ukuta maana yake ni kwamba ukuta uliopakwa chokaa, kwamba kwa nje unaonekana kwa nani? Ni msafi wewe kuhani, lakini kwa ndani wewe ni mtu muovu. Na wewe Mungu atakupiga wewe ukuta uliopakwa chokaa. Kama Mungu atakupiga wewe unajifanya ni mwema, lakini kwa ndani ni mifupa, ni muozo. Endelea.
Wewe umeketi kunihukumu sawasawa
Naam. Mbona kelele hapo?
na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinywa cha sheria
Naam. Wewe umeketi kunihukumu kinyume cha sheria, kwa mujibu wa sheria, lakini unaamua nipigwe kinyume cha nini?
cha sheria
Maana yake ni kwamba kuhani aliyoyafanya hayakuwa kwa hali ya nini?
ya kawaida.
Yaani amekosea, sio utaratibu. Kwa mujibu wa sheria haitakiwi, amekosea. Amekosea. Endelea kusoma.
Fungu la 4.
Fungu la 4.
Wale waliosimama karibu wakasema,
Wale waliosema karibu na Paulo wakasema, je,
je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu?
unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Ni kweli, lakini sasa huyo kuhani mkuu wa Mungu ukiangalia sifa yake ya kwanza ni muasi, ni ukuta uliopakwa nini?
Chokaa
Kosa la pili, kuhani huyu anapindisha nini?
sheria.
Sheria. Ila kuna watu wanasema, yaani unamtukana, unamjibu hivyo kuhani wa Mungu. Endelea kusoma.
Fungu la 5.
Fungu la 5.
Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu.
Paulo akasema, naomba mnisamehe jamani, sikujua kama yeye ni nani, ni kuhani wa Mungu, sikujua. Lakini kumbuka huyu Paulo, ukirudi sura ya 21, rudi sura ya 21, uone yaani Paulo alikuwa anamjua sana huyu kuhani na maovu yake yote alikuwa anayajua. Yaani maovu yake yote, uasi wake wote, huyu kuhani ulikuwa mweupe mbele ya nani?
Ya Paulo.
Isoma sura ya 21. Hapa hapo turudi sura ya 21 Matendo ya Mitume.
Ikawa tulipokwisha kujitenga nao,
Sura ya 21 Matendo ya Mitume hapo tu nyuma yake.
si ndio nayo 20.
Soma 20. Hapo tu nyuma yake hapo. Ni no, soma 20, soma 22. 22.
Enyi wanaume, ndugu zangu na baba zangu, nisikilizeni nijitetee mbele yenu sasa.
Enyi wanaume, ndugu zangu na baba yangu, nisikilizeni nikijitetea mbele yenu sasa.
Nikijitetea mbele yenu sasa.
Naam.
Waliposikia kwamba anasema nao kwa lugha ya Kiebrania, wakazidi kunyamaza.
Ndiyo.
Akasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ili nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa kujitahidi kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi.
Wakazidi kunyamaza, akasema, naam. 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 Ndiyo.
Nikawauzi watu wa njia hii
Sasa Paulo alikuwa na waua, kwa maana kwamba nikawa na waua watu wa njia hii, alafu
hata kuwaua, nikawafunga, nikawatia gerezani wanaume na wanawake, kama kuhani mkuu naye anishuhudiavyo,
na kuwafunga. Naam. Naam. Kuhani mkuu kama huyu hapa anajua, ananishuhudia nilikuwa nikiwaua, na yeye bado ananituma.
na wazee wa baraza wote pia, ambao nalipokea barua kwao kuwapelekea ndugu wale.
Ndiyo. Barua. Aha.
Nikaenda Dameski ili niwaletee wale waliokuwa huko hata Yerusalemu.
Ishia tu mahali hapo sasa. Sasa Paulo anamjua kuhani kwamba huyu kuhani wa Mungu wa wapi? Si ndio alikuwa anipatia kibali cha barua kwenda kuwaua.
Hao watu kuhani wa Mungu wa wapi huyu? Tulisema kuhani wa Mungu wapi huyu? Hamna chochote. Mtumishi wa Mungu wapi huyu? Kwa hiyo Paulo kwenye ile kesi sasa alikuwa anamjua fika huyo nani? Huyo kuhani.
Kuhani mkuu.
Ndio maana anamwambia Mungu afanye nini? Mungu afanye nini? Alikupiga wewe ukuta uliopakwa chokaa. Alipokuwa anasema hivyo alikuwa anajua. Ila alipotoka. Unaona? Alikuwa anasema Mungu atakupiga wewe ukuta uliopakwa chokaa, maana yake wewe unaonekana kwa nje kama mtumishi wa Mungu, lakini kwa ndani wewe ni muovu. Mungu atakutandika. Ukionekana kumeonekana kama mtu wa Mungu, lakini hamna chochote wewe. Sasa alipokuwa anaeleza hivyo Paulo alikuwa anamjua fika huyo kuhani, sawa? Ila sasa Paulo alikuwa amesahau, alipotoka aliteleza kwamba imeandikwa, lakini kwamba hata kama amepotoka, ila mkuu wa watu wako usimnenee nini mabaya. Ndio maana kule wale watu waliposema hiyo wakamwambia Mungu atakupiga wewe ukuta uliopakwa chokaa. Sawa? Paulo akaambiwa unamjibu kuhani wa Mungu, akaomba msamaha. Naomba mnisamehe ndugu zangu, sikujua